Hamjamboni tena. Karibuni katika chaneli yangu. Kwa majina ni Betty, na wale ambao ni wageni karibuni, na nataka niwashukuru. Ni kitambo, lakini kama kawaida yangu huwa niko busy kama, lakini but nitawapatia, sitaki kusema nitapotea sana ama nitakuwa niko tuko pamoja. Kwa wale ambao ni wageni karibuni tena katika channel yangu. Channel yangu huwa ni ya kuongelea mambo ya mapenzi, uhusiano, relationship, nini na nini, mambo kama hayo, ndoa, kulinda ndoa ama kutengeza ndoa. Hiyo ndo maana ya chaneli yangu. Tumeelewana? Hiyo ndio sababu nimetengeza hii channel ama nilitengeza hii channel kuweza kutengeza jambo ambalo linaweza kufanikisha relationship, uhusiano wako mahali ulipo. Sasa basi, nataka niongee na wanaume. Ni mara nyingi ambazo nimeongelelea kuhusu wanaume kwamba kama humshughulikii mke wako kitandani, nyumbani, mahitaji, jirani atakufanya nini? Atakutembelea. Kuna hii story ambayo inaendelea na imenifurahisha ama imenichekesha sana. Hizo video nimeziangalia. Video 400. Huyu mwanamume mmoja ametembelea mabibi paka ya mapresident. Nafikiri story kila mtu ameshaiona na ama kila mtu ameshaisikia, lakini kudhihirisha kwamba mimi nikiangalia hii story, huyu mwanaume anaweza kuwa pengine hana makosa, kwa sababu hawa wanawake pia walikuwa wanafurahia kufanya lile tendo. Kwa sababu gani walikuwa wanafurahia kufanya ile tendo? Huyu mwanaume aliwa approach ama aliwakaribia ama aliwakaribisha katika nafsi yake. Huyu mwanaume it's not like hana bibi, huyu mwanaume ako na bibi na watoto. Na hawa wengine waliokuwa wanatembelewa, huyu ni CID venye inavyosemekana. Inasemekana ni CID. So kulikuwa kuna vile ambavyo walikuwa kuna kitu ambacho ilifanyikana, siwezi kueleza the full story, lakini kuna kitu kilikuwa kinaendelea, but ikakuwa ni mmoja wao wa kuchunguzwa. So watu walienda ofisini, ma CID wenzake walienda ofisini kuanza kuchunguza chunguza, kumaliza hawakuona ushahidi pale, wakabidi waende kwa nyumba. Kule kwenda kwa nyumba hawakuona ushahidi, lakini wakaingia kwa laptop na wakaanza kuingia kwa simu. Sasa kwenda kuingia katika hizi internet, sasa kwa haya maneno hayo ndo wakashtukizia kwamba huyu jamaa ni konku bwana. Huyu jamaa amewachapa wanawake. Huyu jamaa amewachapa wanawake na rungu lake yeye mwenyewe. Ah. The reason why mimi nataka kusema hivi kwa wanaume ama nataka kusema hivi kwa wale ambao ni wanandoa, wewe uko pale umeoa, achana na mambo ya relationship, girlfriend na boyfriend, that doesn't matter sana vile. Hiyo ni kwa mfano, kwa sababu kwa mfano mko kwenye ile relationship, yule mwanamke au mwanaume bado anahangaika akitaka ule ubavu wake wa kamili. Hatukatai mwanaume anaweza kuachana na mwanamke au mwanamke akaachana na mwanamke, kwa sababu kuna zile njia fulani pengine hazikukufurahisha kwa huyo mwanamke, and it's okay for you to move on, ama it's okay kwa huyu mwanamke pia kukutembeza kiatu. Tumeelewana? So ikasemekana kwamba, sorry, nimehold kiasi. Ikasemekana kwamba huyu mwanaume ametembea na wanawake, si bibi ya president, si mtoto wa president, si nani. So kama vile nilivyokuwa nasema, katika hii mahusiano huwa watu hawako ile, ndio kuna watu huwa wako attached na relationship, mwanaume ama mwanamke, tuseme ikiwa wako kwenye hali ya uchumba ama hali ya kutembea hapa na pale, kabla hawajafika ile kategori ya kufanya nini, ya kutafuta bibi, akasema huyu ndio bibi mwenye nataka kumuoa, ni lazima utatembea tembea. So ukiwa kwenye ile uhusiano na mtu mwingine mwenzako, nyinyi wawili mlikuwa mmeelewana, wewe, mimi naweza kutoka wakati nilikuwa nimepata yule wangu wa kawaida, kwa sababu pengine hali yangu na yako itakuwa pengine, ama pengine mimi nikipata mtu mwenye atakuwa yonifaa pia nitaweza kutoka, lakini ni hali ya maelewano. Kuona? So wakati uko kwenye uhusiano kama ule, usiweke mahisia zako zote, kwa sababu huyu mtu akiamua kukuacha, Wewe utaenda kama mwandawazimu. Sasa nirudi kwa huyu wa Guinea. Guinea ametombesha wanawake 400, na hizo ni 400 zenye ambazo tumeona tu peke yake. Kuna zile ambazo pengine zile zingine ambazo hatukuziona, hizo zimewekwa pengine zilikuwa hazikuwa nini recorded. Tumeelewana. Sasa huyu mwanaume, mimi nikiangalia hizo picha venye ambazo zilikuwa zinaenda ama hizi video venye zilikuwa zinaenda, hawa wanawake walikuwa wamenyimwa attention na mabwana zao. So ikiwa wamenyimwa attention na bwana zao, kukuwa na pesa kwa mwanaume si kumaanisha kwamba huyu mwanamke yuko na furaha mahali alipo. Mwanamke unaweza kuwa uko na pesa zako mamilioni yako yote, lakini kama haumpatii attention, huyu mwanamke atakuwa na tamaa ya kutoka. Mwanamke ni mwanamke, kama vile wewe mwanaume ni mwanaume. Unaweza kuwa na bibi yako hakufurahishi chumbani, ama pengine anakunyima, unaenda kwa jirani ama umeenda nje. Mwanamke the same way, ukiona wewe humpatii chenye ambacho anahitaji, ama pengine unamnyima ule uke, kwa sababu mwanamke kuna miaka ikifika pale mwanamke huwa anakuwa moto kabisa. Sasa wakati huo ndo ni wakati wa kutaka kutombwa vizuri. Alafu sasa unamnyima wewe, unamuona, unamuonyesha kwamba yeye si kama mtu katika maisha yako, yaani unamuonyesha kwamba yani she's a nobody katika maisha yako, yani wewe tu ni mwanamke, utakuwa unamhitaji wakati wewe utakuwa unajisikia. So mwanamke akipata mtu kama yule ambaye anampatia attention, anaenda na imagine, to make matters worse, wale wanawake ndo walikuwa kwa most of them ni wale ambao walikuwa wanategesha ile kamera vizuri ndio iweze kwa rekodi. Nyinyi watu. Ah, yaani nimeona hizo video nimecheka. I say, ingieni Telegram kayaone. Kwenye ambao hamkuona, ingieni Telegram. Hizo video mimi sinazo. Nimezichocha nini lakini nikazidelete zingine. Lakini sasa ndo nataka niambie mwanamke hivi. Mwanaume mke wako, mpenzi wako anahitaji attention yako, anahitaji communication yako, anahitaji upendo wako. Pesa haimweki mwanamke. Mwanamke anaweza kukupenda hata bila shilingi yako wewe. Bora unajimudu, anakula, anashiba, ama yeye mwenyewe anatafuta pesa zake, ana kazi zake, na wewe unamhudumia kile kidogo kile ambacho unapata. Huyu mwanamke hata wewe kutoka nje. Manake ukimpatia mwanamke akule ashibe vizuri ndani ya nyumba, tendo la ndoa, hawezi kufikiria mwanamume mwingine. The same way mwanamume akiwa amefurahia ndani ya nyumba, hatafikiria kwenda kufanya nini, kutafuta mwanamke mwingine nje. Not unless nyinyi wawili mnanyimana. Huyu anamnyima mwenzake, huyu anamnyima mwenzake, yani kwa sababu zenu wenyewe ambazo mnazielewa. Sasa basi nikasema majirani wako pale kama kina huyu jamaa anajiita, sijui anajiita Bank. Nimesikia anaitwa Bank. Nimeinua mikono juu. Nikasema we, huyu mwanaume. Ah, huyu mwanaume ni moto bwana. Watu, ehe, wanawake plus mpaka wa mimba yani. Alikuwa haogope mpaka wa mimba. We bora tu amesha kuapproach, mmeongea, amesha kufanya venye ambavyo anakutayarisha, ushakubaliana kufanya lile tendo, yani wewe usha tayari kinaumana. Ah, karibu. Lakini huyo jamaa ni moto. Huyo jamaa amenifurahisha. Huyo nafikiri ashaingia kwa klasi yangu akasoma vizuri. Anyway, sasa basi nikawa naongea na nataka niweke sura ya serious kiasi. Wanaume, tengeza mke wako, treat mpenzi wako vizuri kiasi cha kwamba hata tamani kule nje. Mweke mpenzi wako mahali ya kwamba bibi yako mahali ya kwamba unampatia nini tendo la ndoa, unampatia matumizi, unampatia attention, unampigia simu wakati wowote ule, kwa sababu mwanamke pia naye anapenda kule kudekezwa dekezwa kama vile wewe mwenye the same same, but lakini mwanamke huwa ni sana, kwa sababu wanawake wengi huwa wanajikuta kambe walikuwa neglected kitambo. Sasa akifikiria ile uhusiano wake wa kitambo alikuwa ameachiliwa, and then amekupata wewe leo, alafu unakuja tu unafika wakati kwamba wewe unatosheka, unaona kule nje ndo ni muhimu, unamsahau huyu mwanamke, anakuwa mpweke, na akikuwa ni mpweke of course ataenda kutembelea nje. Wengine si rahisi kwenda nje Lakini sasa akiona amelemewa ni lazima ataenda, kwa sababu hata akikuitisha hautampatia. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana, lakini tunzeni mabibi zenu, mtunze mabibi zenu chaza kwamba asitamani wala asifikirie kwenda kwa jirani, na akishafikiria kwenda kwa jirani.